Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, pokea sifa e Bwana kwa sababu ya mema mengi unayotenda maishani mwetu. Tunalibariki na kulitukuza jina lako asubuhi ya leo. Baba, tunasema ni asante. Oh Baba, pokea sifa kwa yale unayotenda maishani mwetu. Ukiwa katika hali hiyo hiyo, tutakwenda mbele za Bwana kwa ajili ya rehema. Tukiangalia kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, Petro 1 mstari wa 3. Petro wa kwanza mstari wa 3, neno la Bwana linakwambia, ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili, ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Kuna utukufu, kuna urithi ambao tumetunziwa mbinguni kwa ajili yetu. Mungu wetu anatupenda. Tumepata neema ya wokovu. Mtu wa Mungu, ni neema tu. Hatuwezi kujisifu kwa lolote. Ni neema tu. Mungu anapenda tuwe watakatifu. Mungu anapenda tuwe wasafi. Ni rehema zake tu, na ndio maana tuko kama tulivyo. Tutakwenda kujiosha na kujitakasa. Asubuhi ya leo tutamwambia Baba uturehemu, tusamee. Yamkini kuna mahali tumekukosea kwa kujua au kutokujua, kwa kuwaza, kunena, matendo yetu. Yamkini kuna mahali tumemkosea Mungu. Tutaenda kujitakasa. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili, ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Tutaenda kujitakasa. Tuambie Roho Mtakatifu tusaidie, tusafishe. Tutaitia damu ya Yesu Kristo kila mmoja kwenye nafsi, kwenye roho na mwili. Mwambie Baba uturehemu, tusamee. Tunaitia damu ya Yesu Kristo itutakase. Ni rehema za Bwana tu. Mimi na wewe tuko kama tulivyo. Ni neema tu ya Bwana. Twende tumwambie Baba aturehemu asubuhi ya leo. Itisha rehema kwa ajili yako na familia yako. Sawa na Zaburi ya 51. Mungu aturehemu sawa na wingi wa rehema zake asubuhi ya leo. Itisha rehema kwa ajili ya jirani zako. Itisha rehema kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya wababa na wamama. Itisha rehema kwa ajili ya familia zetu, koo zetu. Yamkini kuna mambo wamefanya ambayo ni machukizo. Kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, hata cha nne. Yamkini ndio maana tunapata ugumu katika kuenenda, kwa sababu kuna nguvu zinazidi kutufuatilia. Lakini tunapoitisha rehema, Mungu ni mwaminifu, anatutenga mbali na uharibifu. Tunamwambia Baba uturehemu asubuhi ya leo. Rehemu pale tulipokukosea kwa kujua na kutokujua. Hebu tujinyenyekeze kila mmoja, twende mbele za Bwana, tumwambie Baba aturehemu asubuhi ya leo. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, ni rehema zako tu kwa tuangamie, kwa kuwa uaminifu wako ni mkuu. Baba, tunaomba rehema na masamaha Bwana. Mungu ni rehemu, unisamehe uovu na makosa yote niliyotenda, yamkini kwa kujua au kutokujua. Yamkini kwa kujua au kutokujua. Mungu turehemu, tusamehe hatia na makosa yote Bwana. Achilia rehema zako kwa upya ndani yetu asubuhi ya leo. Uturehemu Jehova, uturehemu Mwokozi asubuhi ya leo Bwana. Mungu ni rehemu sasa na wingi wa rehema zako, kiasi cha wingi wa fadhili zako, uyafute kabisa makosa yetu. Nimejua mimi hakika makosa yangu ya mbele yangu daima. Baba, tumekutenda dhambi ya peke yako na kufanya machukizo mbele ya uso wako. Wewe ujulikane kwamba una haki unenapo na kuwa ni mwaminifu usemavyo. Baba, asubuhi ya leo tunaitisha rehema kwa ajili yetu. Baba, unirehemu, unisamehe Bwana. Baba, natubu na kugeukia wewe. Achilia rehema kwa upya juu ya maisha yetu asubuhi ya leo. Tunatubu e Bwana. Kutubu ni kugeuka na kuacha yale mabaya, kuacha yale maovu ambayo tulikuwa tunafanya. Asubuhi ya leo tumegundua tumekukosea Jehova, nasi tunakuja na familia zetu asubuhi ya leo. E Mungu, nirehemu, unisamehe Bwana. Mimi na familia yangu tumekutenda maovu. Baba, unirehemu e Bwana. Mimi na kanisa langu tumekutenda maovu. Jehova, turehemu, tusamehe Bwana. Usiangalie uovu na makosa yetu e Bwana. Baba, tunaomba rehema na masamaha. Mimi na baba huyu, mama huyu, kijana huyu, mtoto huyu e Bwana, tukiomba rehema na masamaha, tunakuja kwenye kiti cha enzi e Bwana. Umesema ikiwa ni watu wako walioitwa kwa jina lako Jehova, akijinyenyekeza utasikia. Asubuhi ya leo Bwana, tunakuja kama mtu mmoja, tunakuja kama kikundi cha watu e Bwana, tunakuja kama taifa na kanisa asubuhi ya leo, tukiulizia rehema Zako na masamaha. Ni matendo mengi maovu tumetenda mbele ya macho yako, nasi asubuhi ya leo tunaulizia rehema zako. Uturehemu, utusamee Bwana uovu, utusamee Bwana na makosa yote. Baba tunatubu, utusafishe nafsi zetu Jehova, turehemu, utusafishe Bwana. Tunakuja na ile damu, damu ya agano jipya nenao mema kuliko ya Habili, ya Waibrania 12:24, ituoshe tutakase Bwana. Baba turehemu, tutakase Bwana. Yamkini tumetenda ndivyo sivyo asubuhi ya leo, tunatubia uovu na makosa yote tuliotenda kwa ajili ya taifa letu na nchi yetu, kwa ajili ya viongozi wetu e Bwana. Baba usiwaangamize asubuhi ya leo, tunaitisha rehema zako. Umesema na rehema zako ni mpya kila asubuhi, uaminifu wako ni mkuu e Bwana. Umesema sasa basi tukikaribia kiti cha rehema kwa ujasiri, ili tupate rehema na kupata neema itakayotuwezesha wakati wa mahitaji. Nasi asubuhi ya leo tunaitisha damu ya Yesu, damu ya Yesu kama sabuni ya kututakasa nafsi, miili yetu, fahamu zetu, fikra zetu na matendo yetu na maneno yetu asubuhi ya leo. Tuoshe, ututakase, maneno yetu yapate kibali mbele ya macho yako, yapate kibali mbele ya masikio yako asubuhi ya leo, kwa ajili ya baba huyu na mama huyu wote kwa pamoja asubuhi ya leo tukiulizia rehema na masamaha Bwana. Tunaomba rehema Bwana kwa ajili ya vijana wetu e Bwana. Ni matendo mengi ya uovu yanatendeka mitaani e Bwana, yamkini kwa ajili ya roho mbaya zinazofanyika e Bwana, yamkini kwa ajili ya uharibifu unaotendeka Baba katika mitaa. Jehova turehemu, tusamee Bwana, kwa ajili ya wizi na udokozi Baba turehemu, tusamee Bwana. Sio kwamba tunapendelea matendo, ila Baba tunapotubua ni mwaminifu, unaweza ukaondoa hata hizo roho za udokozi, roho za uwizi na uvamizi.
Yes.
Baba tunaomba rehema na masamaha, achilia rehema zako juu ya kila mmoja mmoja asubuhi ya leo. Tuoshe, ututakase. Tunakuja na hiyo damu ya Yesu Kristo, ituoshe, itutakase Bwana. Tutakase nafsi na miili yetu asubuhi ya leo, tutakase ipasavyo e Bwana, tutakase Baba. Baba takasa mioyo yetu, takasa familia zetu, takasa e Bwana, tutakase fikra na mawazo Baba, takasa, takasa jamii zetu za watu e Bwana, takasa kazi zetu asubuhi ya leo Bwana, tutakase ipasavyo e Bwana, takasa e Bwana kanisa lako, tunaachilia damu ya Yesu Kristo ipite e Bwana.
Yes. Takasa Baba. Takasa Baba. Takasa Yahweh. Takasa El Shaddai.
Ni rehema zako tu tuangamie Bwana, tutakase mioyo yetu asubuhi ya leo Baba, tutakase, tuoshe, ututakase Bwana, tutakase Bwana.
Takasa mfalme wa wafalme. Takasa Mungu wa miungu. Takasa Alfa na Omega. Wewe ni Mungu.
Tumekuja kwako tunajinyenyekeza tukiomba rehema zako zipite Bwana, tuoshe, ututakase Bwana, kwani umesema e Bwana, jiosheni, jitakaseni, ondoeni maovu yenu mbele ya macho yenu.
Takasa Bwana. Takasa Bwana. Rimo koposa. Teneme kikobosa. La mandorobosete. Teneme kikobosa ndarara.
Baba asubuhi Baba tunaturehemu Bwana, tuoshe, ututakase Jehova, tunatubu na kugeukia wewe Bwana, utuoshe Bwana, tutakase ipasavyo asubuhi ya leo.
Ondorobosete. Ramandorobosakata. Teneme kikomoko posatama.
Tunatubia uovu wote asubuhi ya leo.
Jemekikobosa.
Takasa e Bwana watumishi wako, watakase e Bwana, uondoe kila aina mawaa e Bwana, utuondolee kila dhambi inayotuzinga kwa karibu.
Endelemendorobosakata. Yomorobosata. Ni wewe Bwana.
Tuoshe Bwana, ni huruma zako kwako e Bwana kuwa tuangamii, kwa kuwa rehema zako ni mpya kila siku.
Ribokosakata. Rimondorobokosekete.
Baba tuoshe, tutakase Jehova, tutakase na mate Bwana.
Amandorobosakata. Sante Jehova.
Asante kwa rehema zako e Bwana, asante kwa fadhili zako asubuhi ya leo, asante kwa kuturehemu e Bwana.
Hallelujah. Sante Bwana mabwana. Asante Alfa na Omega.
Tunakushukuru e Bwana kwa rehema zako asubuhi ya leo, tunalibuguri na kulitukuza jina lako Baba.
Asante wa kwanza na mwisho. Hallelujah.
Asante kwa utakaso ulioachilia maishani mwetu Baba.
Hallelujah. Hallelujah. Rimo kosakata.
Pokea sifa na utukufu na adhama tunakupa wewe kwa yale ulotenda e Bwana.
Romo sakata lekititi.
Tunakushukuru Jehova. Nasema
Orimo sakata lish. Hallelujah. Hallelujah. Bado namwamini Yesu kwamba hakuna asilowe. Bado
Bado
namwamini Yesu, hey, kwamba hakuna asilowe.
kwamba kuna Bwana, bado
Bado namwamini Yesu, hey, kwamba hakuna asilowe.
hakuna. Twende. Bwana, bado,
Bado namwamini wewe kwamba hakuna siloweza.
bado
Bado namwamini
kwamba kuna
kwamba hakuna siloweza.
siloweza. Bado namwamini Yesu kwamba kuna siloweza.
Yes. Rich.
Twende.
Bado namwamini Yesu kwamba kuna siloweza.
Kamata ngoma. Kuna asiloweza.
Bado
Bado naamini Yesu, oh, kwamba kuna asiloweza.
kwamba kuna bado
Bado naamini Yesu, kwamba kuna asiloweza.
kwamba kuna Bwana bado
Bado naamini
yeah.
kwamba kuna asiloweza.
Yesu bado
Bado naamini
twende
kwamba kuna asiloweza.
Bwana bado
Bado naamini
kwamba kuna
kwamba kuna asiloweza.
bado
Bado naamini Yesu kwamba kuna asiloweza.
kwamba kuna twende wote pamoja namna hii.
Asiloweza.
Hakuna
Hakuna. Hey!
Bwana, hakuna,
Hakuna asiloweza.
hakuna
Hakuna asiloweza.
Yesu, hakuna,
Hakuna asiloweza.
hakuna
Hakuna asiloweza.
Yesu, hakuna
Yes! Hakuna asiloweza.
Bwana, hakuna
Hakuna asiloweza.
Yesu, hakuna,
Hakuna asiloweza.
hakuna. Twende namna hii wote,
Hakuna. Haya. Ribosa.
makofi ya juu, twende wote,
Nelemendorobos. Yote yanawezekana kwake aaminie.
wewe
Hey.
wote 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 wote. Bado bado bado, tuko wengi, twende. Wa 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 wa, twende juu, twende juu, wa, twende juu, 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 twende.
Hele. Hakuna. Hey. Hapo sasa. Hakuna asiloweza.
Sema hakuna,
Hakuna asiloweza.
hakuna
Hakuna.
Bwana, hakuna,
Hakuna asiloweza.
hakuna
Hakuna asiloweza.
Yesu, hakuna
Hakuna asiloweza.
Bwana, hakuna,
Hakuna asiloweza.
hakuna,
Hakuna asiloweza.
hakuna.
Hakuna.
Twende juu, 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 twende juu.
Hi, hi, hi. Tigi. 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 Hey, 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 hey. Oyo.
Wewe, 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 wewe.
Hapo sasa.
Ay, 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 ay.
Yeah. Kumekucha. Glory to God.
Yesu hakuna,
Hakuna asiloweza.
hakuna
Hakuna asiloweza.
Bwana, hakuna
Hakuna asiloweza.
Yesu, hakuna.
Haya sasa. Hakuna asiloweza.
Alafu mwambie bado
Hakuna. Naamini Yesu.
kwamba hakuna
Hey. Hakuna.
Yesu, bado
Bado. Namna hiyo.
amba hakuna
Twende. Hakuna.
Yesu, hakuna
Hakuna asiloweza.
Bwana, hakuna
Hakuna.
Yesu, hakuna
Hakuna.
Bwana, hakuna.
Hakuna.
Twende wote namna hii.
Haya sasa.
Haya,
Jesus. Hey, hey. Oh, lo, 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 lo.
cheza kwa Yesu wewe.
Yes. Glory.
Twende, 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 twende.
Twende. Aya. Ah. Come on. Chiki, chiki, chiki. Glory to God.
Awa, atu, awa, atu, awa.
Hey, hey.
Yesu, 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 Yesu,
Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Hallelujah.
Yesu, Yesu.
Glory.
Twende juu, twende juu.
Yes.
Vigelegele kwa Yesu.
Hallelujah. Makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele.
Hallelujah.
Makofi na vigelegele.
Hallelujah.
Sema hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Hallelujah. Tukae mbele za Bwana. Hallelujah. Mwambie mwenzako nasikia raha. Hata sijui ni nini. Nasikia raha. Nasikia raha. Hallelujah. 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 Leo nitakupa siri ya raha niliyo nayo. Leo ninakupa siri ya kufurahi siku zote. Tena nasema furahini. Hallelujah. Hallelujah. Kuna mwingine ananiangalia, ana raha gani huyu? Ameshapata lile hitaji lake tayari, anaangalia na nyuma. Nakwambia nina raha. Leo naenda kukwambia kwa nini nina furaha niliyo nayo. Kuna kitu nimepata Bwana. Kuna ushuhuda ninao. Kuna majibu ninayo. Hey! Hallelujah. Hallelujah. Nilikuwa nakupa mambo manne ambayo yanasababisha maombi yako yasijibiwe. Mambo manne ambayo yanasababisha maombi yako yasijibiwe. Tukasema jambo la kwanza. Kwanza tukaona Yakobo anatupa vipande vyetu kwamba mnaomba hampati kwa sababu mnaomba kwa tamaa zenu wenyewe. Hapana, hili nilikuwa naomba ili nimtukuze Mungu. Wapi wewe? Lengo lako ili utukoge hapa. Mungu anakujua sana moyo wako. Ulikuwa unaomba hicho kwa lengo gani? Mungu anajua moyo wako. Ukisoma ile Yakobo 4:2 mpaka 3, anajua kilichokusababisha ung'ang'anie kuwa na hiyo huduma, anajua. Ndio maana unaonea wivu wenzako. Unapoona mtu ana kitu kama kile unachokitamani wewe, unanuna, unamwekea mikwala kwa sababu tu yeye amepata. Haya ndio mambo yanayosababisha maombi yetu tusiende kwenye vile viwango Mungu alivyovikusudia. Yakobo 4:2 mpaka 3 anasema mnatamani wala hamna kitu, mnaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mnafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. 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 Hata mkiomba wala hampati, kwa sababu mnaomba vibaya ili mlitumie kwa tamaa zenu wenyewe. Nikakwambia lengo hasa la uhitaji ulio nao ni nini? Hicho ndicho kitu cha muhimu. Tukaona pale milikiwa na Mungu. Hiyo ilikuwa jana. Juzi tukaona usiwe mtoto. Wewe ni mrithi kweli, lakini utoto ndio unasababisha vitu Mungu vingine asiachilie. Pia umwamini Yesu. Ndio maana nasema bado namwamini Yesu. Haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo imani. Bwana asifiwe. Pata ufunuo kutoka kwa Yesu. Pata ufunuo kutoka kwa Yesu. Nakwambia utaambiwa hili ni wiki la kumaliza madeni. Ukiingia Jumatatu utakuta madeni yako pale pale. Pata ufunuo kutoka kwa Yesu juu ya maisha yako.
Pata ufunuo. Wengi wamekata tamaa. Kuna mama aliniuliza swali, sijamjibu, lakini nilibaki nacheka tu. Natafakari nimjibu vipi. Alisema hivi, nikibatizwa na maji mengi naweza kuvuka kwenye haya mateso? Yaani kuna watu wanapita kwenye majaribu wanawaza nifanyeje. Akisikia mahali fulani kuna ibada ya kuondoa, kukomesha kabisa majini mahaba, anasema haleluya. Toa sadaka kiasi kadhaa, tutakuwa tumevunja hiyo madhabahu ya laana kwenye ukoo wako. Yuko tayari auze kila kitu. Kuna watu wanafika, mtumishi, hii hali nifanye nini? Yaani yuko tayari hata auze nyumba yake, mtoto wake hapo. Watu wamechukua fursa hizo kwa ajili ya kuteka watu wasiojua Mungu anapofanya kazi. Mtu akafikiri nikifanya kitu fulani basi ndio mwisho wa haya matatizo. Wengi wamechukuliwa vitu vyao, wengi. Alafu sasa baada ya kuona tatizo bado linamkodolea macho, ndio wamekata tamaa kabisa. Sasa, najua hizo ndio zao. Wengine wamemzilia Mungu. Wengine wanakuja wanasema basi kila kinachoongelewa anasema ni kama yule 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 wa siku ile alituambia huu ni mwezi sijui wa kufanya nini. Nakwambia hata ukiambiwa huu ni mwaka wa kufanya, utashangaa inakuja 2024 vitu vinakuangalia macho. Lazima tuambiane ukweli. Uwe na ufunuo wa kwako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunahitajika tufike mahali usiwe wewe unaishi, bali Kristo ndani yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usiwe wewe unaishi, chochote atakachotaka uwe tayari. Akwambia leo tunapita korongoni, pita. Leo njia ni mlima huu, pita. Hatuendi kwa mapenzi yetu wenyewe. Kuna kitu Mungu amewekeza ndani yako. Ndio maana akakuleta hapa duniani. Sio kwa ajili ya upate nyumba, sio upate watoto, sio upate gari, sio upate hiki na kile. Hizo sio hoja zinazomgusa Mungu. Ana ajenda yake. Paulo baada ya kwenda huku na kule akatupa conclusion. Wagalatia mlango wa 2 mstari wa 18 mpaka 20. Hii ni injili inaumiza sana, na wengine wanaweza kanichukia sana, lakini lazima tuambiane ukweli. Wengi wamemchukia Mungu kwa sababu wamepewa matumaini feki. Wagalatia 2:18 mpaka 20. Lazima mjue Mungu ili uwe na amani. La sivyo utakwazika tu kila siku kwa sababu hujajua njia za Mungu. Wagalatia 2:18 mpaka 20 anasema, maana nikiyajenga tena yale niliyoyabomoa, naonyesha kuwa mimi mwenyewe ni mkosaji. Maana mimi kwa njia ya sheria naliifia sheria ili nimuishie Mungu. Nimesulubiwa pamoja na Kristo. Haleluya. Lakini ni hai, wala sio mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sio mimi tena ninaishi, ninapelekeshwa. Yesu anaweza akafanya chochote atakacho kwenye maisha yangu. Hilo lisinifanye kuondoa mahusiano yangu na Yesu. Yesu anaweza akakupitisha kona yoyote. Ng'ang'ana tu, Mungu, Mungu usiniaibishe. Akitaka uaibike utaaibika tu. Akitaka uipite hiyo njia utapita. Ndio maana nataka nikwambie, usifurahie majibu ya maombi yako. Bwana asifiwe. Ndicho kitu Yesu alisema. Haya yote nilikuwa nakuambia ili upokee majibu yako. Nilikuwa nakuambia maombi ambayo yatasababisha majibu yako yaje.
Lakini uhusiano wako na Yesu sio kwa sababu ya majibu aliyokupa. Bwana asifiwe. Uhusiano wako na Yesu ni kitu kingine. Wengine wamemgomea Mungu kwa sababu hajawajibu jinsi walivyoomba, au zile ahadi walizoahidiwa bado hazijatokea, wamekasirika. Sikia kitu alichowaambia wanafunzi wake. Bwana asifiwe. Luka 10:17 mpaka 20. Luka 10:17 mpaka 20. Luka 10:17 anasema hivi: wakati wametoka huku, wamepiga vaya, wanatoa shuhuda. Mimi nilipoweka tu mkono kitu kikajibu. Mimi nilimwomba Mungu hii, ametenda. Mimi nilitaka ya mtoto wa kiume, amenipa. Kingine kanalia tu, mwambie yani mimi yeyote tu, wa kike au wa kiume, ili mradi tumbo langu litoe mtoto. Mwingine yani hata kuolewa kwenyewe naona ramani hazisomi. Yani mwingine amejikunja tu, wenzake wanatoa ushuhuda nauma meno tu. Mungu mbona na upendeleo kiasi hiki? Sasa Yesu aliwaambiaje wale waliokuwa wanatoa shuhuda nzito nzito? Luka 10:17 anasema ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Haleluya! Hata pepo wanatutii. Yule pepo aliyekuwa anakuletea mateso, ile mizimu iliyokuwa imezuia baraka zako, yani vyote ambavyo vilikuwa vimezuiliwa vinaondoka. Ikifika mahali hapo, mtu anaona wote ni sisimizi tu, yeye ni yeye tu, kwa sababu tu hata pepo. Maana kama kuna mtu anatusumbua sana huku duniani ni pepo, ambao wanasumbua kila kona, wapo tu, wapo tu. Mimi nakwambia siku shetani akifungwa ndio utaiona raha duniani. Inaitwa kipindi kinaitwa milenia. Yaani itakuwa raha, burudani. Maana ameondoka yule mtesi mshtaki. Lakini ikifika stage pepo anakutii. Ndugu yangu, kuna namna mabega yanainuka, kuna namna kichwa kinaongezeka size yake. Kwa sababu tu umeomba unajibiwa. Mwingine mpaka anafika mahali, mimi nikiomba chochote kinatendeka. Wewe, kuna vingine vinagomaga. Kuna mambo unakuta yanaanza kutokea kwenye maisha yako. Lakini Yesu anasemaje hapa? Aliposikia shuhuda nzito nzito, baada ya hawa watu kwanza walipata amri kutoka kwa Yesu, walipata ufunuo wa Yesu. Akasema nendeni wawili wawili kwenye kijiji kile na kile kile. Walifuata instruction, maelekezo. Nikwambie, Mungu akikupa maelekezo ukayafuta, muujiza uko mbele yako. Bwana asifiwe. Lakini muujiza sio issue. Usione kwa sababu Mungu alikufunulia mtu fulani atafanya hivi na hivi, ukaja ukasema wewe kuna kitu Mungu ukamfanya ndio Mungu wako. Sio issue. Mafunuo, miujiza, unabii, sijui nini, vyote sio issue. Sije ukafika mahali ukampigia mtu magoti kwa sababu alikuambia mambo yako. Nakwambia sio issue. Yesu anaongea hapa. Bwana asifiwe. Anasema akawaambia, sikia kwenye ulimwengu wa roho kitu nilichokiona. Nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Mimi nikwambia kwenye ulimwengu wa roho ukionyeshwa, tunapopiga fire hapa, mapepo yanavyochakazwa, jinsi wanavyopigwa, ukiona malaika wanavyoshuka na kukamata na kuyakanyaga kanyaga. Mimi nikwambie, ndio maana tukiona huyu anatutesa sana, alafu wewe unajiona kanyonge, kadhaifu. Wewe unasumbua kijiji, wewe unasumbua mtaa. Haleluya, haleluya. Yesu akasema wakati akasema nilimuona shetani amepigwa chini kama umeme. Yaani ni sasa chini, watu 70 tu walitikisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndivyo inavyokuwa tunapoomba. Ndivyo inavyokuwa unapoombea familia yako. Ndivyo inavyokuwa unaposimama mbele za Bwana ukatamka vitu katika ulimwengu wa roho. Ndivyo inavyokuwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Bwana asifiwe.
Anasema tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akasema lakini. Ukisikia mtu amekwambia mambo mazuri hapo akwambia lakini, kwani kuna nini? Kuna nini kingine? Ile lakini ni ya muhimu sana. Ukiacha lakini utaingia pabaya, utakuwa hujapata ujumbe kamili. Bwana asifiwe. Msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii. Usifurahi kwa sababu ya majibu. Usifurahi. Furaha yetu haitegemei Mungu amekujibu nini. Furaha yako isiwe kwa sababu Mungu amekupa mtoto. Bado unapita kwenye changamoto, furahini siku zote. Narudia tena, furahini siku zote. Nakwambia majaribu unayopitia yasikuondolee furaha. Usininunie kwa sababu unaumwa, tabasamu tu. Usinikasirikie kwa sababu bado lile tatizo tuliloliombea jana limekukamata. Njoo tu tuendelee kuomba. Ombeni bila kukoma, ndicho alichosema. Nani ameambiwa akome kuomba? Endelea kuomba mpaka unaingia kaburini. Omba. Haleluya. Ndio maana tumesema bado namwamini Yesu kwamba hakuna asiloweza. Ukiangalia Waebrania 11 utayakuta mashujaa ya imani. Mengine mpaka yanaingia kaburini. Walichoahidiwa na Mungu akijatokea, wanasema hata nikifa najua Mungu alichokisema kitatendeka. Haleluya. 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 Kuna mama mmoja alikuwa akiomba watoto wake waache ulevi, waache pombe. Alimlilia Mungu mpaka wakati karibu anakata roho, akasema asante Mungu kwa kuwa umejibu maombi haya. Wakati bado watoto wake wanakuja kumuuguza, mambo ya ovyo wanamfanyia. Alipokata roho tu, siku hiyo watoto wake wote wakasarenda kwa Mungu. Nasema usikate tamaa kuomba. Hakuna mwisho wa kuomba. Endelea kuomba ukijua Mungu alichosema atatimiza. Wengine wana huzuni, anasema nitacheka siku nikiona hiki na hiki. Unachelewa. Yesu anasema hapa msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii. Mapepo mengine yanaweza akakugomea. Bado tunaona limeng'ang'ana na wewe. Unafanya vitu vya kila aina, umetoa, umefunga, bado limekomaa na wewe. Lisikuondolee furaha Bwana, lisikuondolee furaha Bwana. Iko sababu ya kumfurahia Bwana, iko sababu ya kumfurahia Bwana. Anasema bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Nataka mtu mwenye furaha ashangilie hapa kwa sababu jina limeandikwa mbinguni. Hebu simama kwa miguu yako, mwambie Mungu asante kwa sababu jina langu linasomeka mbinguni. Hiyo ni furaha inayonifanya nishangilie asubuhi ya leo. Nimekuja nina furaha tele kwa sababu nimeambiwa jina lako limeandikwa mbinguni. Nikamwambia wewe ni mwana wa Mungu, kuhani wa kifalme. Sijaondolewa title kwa sababu majibu yangu hayajatokea. Nenda mbele za Bwana, mwambie asante Bwana, jina langu limeandikwa mbinguni. Hata kama bado sijapata ule mkopo, jina langu limeandikwa mbinguni. Hata kama haya mateso bado yananibana, jina langu limeandikwa mbinguni. Mbingu inanijua. Watoto wakihesabiwa watoto wa Mungu, watoto wa Mungu, nipo katika listi. Nasema kutotendewa muujiza hakuniondolei uhalali wa kuwa mwana wa Mungu. Nasema mimi bado ni mwana wa Mungu. Lipokosaka lepetenizapata. Msifurahi kwa sababu furaha yetu ni kwa sababu mimi naitwa mwana wa Mungu. Lipokosakata. Nalipenda hilo jina, nalipenda hilo jina. Achana na majina ambayo wanadamu wanakukatia majina makubwa makubwa, lakini Jina linalonipa furaha. Mimi ni mwana wa Mungu, nimeandikwa mbinguni lipokosa. Siku ile nilipompokea Yesu nikampa maisha yangu kuwa Bwana na Mwokozi, jina langu lilifutwa kuzimu, jina langu limeandikwa mbinguni. Libosa, sababu ya furaha yangu. Eleza sababu ya furaha yako. Sababu kwa nini niendelee kumfurahia Bwana? Kwa nini niendelee kumtukuza Bwana? Kwa nini niendelee kumsifu? Usimwekee Mungu mipaka kwamba mpaka utakaponifanyia hivi, mpaka utakaponifanyia hivi. Unachelewesha muujiza wako. Nakwambia Mungu anafanya apendavyo. Mungu anafanya anavyotaka yeye. Umewekwa kwa mapenzi yake. Unachotaka kijibiwe au kisijibiwe, lakini furaha yako, furaha yako, furaha yako, furaha yako. Oh, rapakasata limondorobose tetenita ondorobokopokose. Naongea na watu waliokata tamaa, naongea na watu waliojishika mashavu kwa sababu tu jambo lake halijibiwa. Unahesabu miaka tu, unahesabu miaka tu, wewe unachelewa. Heri leo ungemfurahia Bwana, heri leo ungemtukuza Mungu, ungemuinua kwa sababu tu ni neema kuandikwa jina lako mbinguni. Hukustahili, hukustahili. Leo ungekuwa kalevi fulani kule mtaroni. Leo ungekuwa wapi kama sio wewe Yesu? Ningekuwa wapi leo? Ninaheshimika leo. Leo Bwana umeniandika jina, umeniandika jina. Nife kama Lazaro au nife kama Ibrahimu tajiri, haijalishi, lakini nacho hakikisha jina limeandikwa mbinguni. Lipo kotanada. Mungu anaweza kukutumia vyovyote atakavyo. Mungu anaweza kukupa chochote. Mimi nikwambie, Mungu kukupa gorofa, Mungu kukupa ndege helikopta ni sekunde moja, lakini jina lako limeandikwa mbinguni. Oh, hicho ndicho cha kung'ang'ana sana. Lopokoteteda, hicho ndicho cha kushikamana nacho sana. Jina lako kuandikwa mbinguni. Wengine wameiacha mbingu wakakimbilia miujiza. Wengine wameiacha mbingu wakakimbilia mahitaji yao. Nasema jina lako limeandikwa mbinguni. Hicho ndicho kitu cha thamani, kitu cha thamani kuliko vyote, kuliko vyote, kuliko vyote. Liba ondorobosatata. Mwingine anasema nimekaa sana sijibiwi, ngoja nirudi duniani. Wewe hujui unachokikimbilia, hujui unachokikimbilia. Furahi kwa sababu jina lako limeandikwa mbinguni. Hata kama bado hujapata, hata kama bado hujajibiwa, lepetete, mwambie Bwana, nina furaha asubuhi ya leo kwa sababu mbingu zinanitambua. Hata nikitembea najua Mungu ananiona, Mungu ananisikiliza. Lopokosekete, hata kama sijajibiwa jinsi nilivyotaka, lakini bado wewe Mungu utabaki kuwa Mungu wangu. Lipokosekete. Wengi wameiacha imani kwa sababu mahitaji yao hajajibiwa. Wengi wameiacha imani kwa sababu Mungu hajafanya kama walivyotaka. Sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Oh, robo seketenika ondorobo sekitenibikita ondorobokotenikata nandarata yamekisopo otonomokosekitata nizamando donomokosekete. Ndio maana Yesu akasema, utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, hayo mengine mtazidishiwa, mtazidishiwa. Tafuta, tafuta fellowship yako na Mungu. Mungu anachojali ni mahusiano yako na yeye. Kuna wakati hakupi jambo, akiona litakuondoa kwenye mahusiano na yeye. Mungu Sakata anajibu kwa wakati. Alimcheleweshea Ibrahimu mtoto, alijua Ibrahimu kuna vitu anaweza asisikilize akiwa na katoto kake kahadi, akachelewesha sana. Nasema haijalishi majibu yako yamecheleweshwa kiasi gani, Mungu anachotaka ni fellowship, mahusiano yako na Mungu. Je, yanasababishwa na miujiza anayokufanyia? Unazila kwa sababu tu hajafanya kile, unagoma kwa sababu hajafanya lile. Nasema afanye asifanye, lakini jina limeandikwa mbinguni. Erepesa ropropoko sekita. Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Lipoko sakapata ropromosa katata lomondoroboko seketete lipakasana atana makaseketete. Oh my God, nasikia ndani Roho Mtakatifu ananiambia kuna watu wanatamani wasajiliwe mbinguni saa hii. Kuna watu wanatamani liko moko sakata. Malaika hawafurahii kwa sababu umepata mtoto, hawafurahii kwa sababu umejenga nyumba, hawafurahii kwa wanafurahia mwenye dhambi mmoja anapotubu, mbingu inashangilia. Mwenye dhambi mmoja lopokose kitata. Ndio maana tuko tayari kuacha 99 tukamfuata mmoja tu aliye tayari kutubu, ambaye hajawahi kuisikia Injili. Anakapokota. Acha wanaosubiri miujiza. Tunaenda Simiyu, Shinyanga kumfuatilia mtu mmoja ambaye hajawahi sikia Injili, anamjua tu mganga wa kienyeji kwamba ndiyo mwenye majibu. Nasema huyo ukimpata, mbingu inafurahi, mbingu inashangilia. Lopokosekitata nozomondorota lepekita. Simama na Yesu mteule. Hakikisha kwa sababu ya biashara umweki Yesu kando. Nakwambia hakikisha Yesu abaki kama Yesu. Ropoko seketenita. Jina lako liandikwe mbinguni. Kuna watu wananifuatilia, kuna watu wanasikiliza kwenye YouTube, kuna watu wanasikiliza kwenye redio. Hajui namna gani jina la mtu linaandikwa mbinguni, hajui jinsi gani jina linaandikwa mbinguni. Isikilize hii sala nitakayokupa. Nakwambia ukiisema, ukaamini kwa moyo wako, ukakiri kwa kinywa chako, ukaamini kwa moyo wako, ukakiri kwa kinywa chako, oh Ramanda, jina lako limeandikwa mbinguni. Rimo sakantanamas ropoko seketete. Ambaye anataka jina lake liandikwe mbinguni, ambaye anataka jina lake limeandikwa mbinguni. Labda mwingine amerudi nyuma, leo anataka kutengeneza mambo yake. Maana unapotenda dhambi unarudi nyuma, oh, jina lako halionekani. Anasema watu wa jinsi hii hawataurithi kamwe ufalme wa mbinguni. Kuna mambo ukiyafanya, kuna maisha ukiyaishi, jina lako linafutika mbinguni. Nasema simamia hicho, hakikisha kila wakati jina linasoma, jina linasoma. Ropoko sekita lobona ropromoko sekita. Kuna watu nasikia wanataka kutengeneza maisha yao, walirudi nyuma kwa sababu ya changamoto walizopitia, walikata tamaa, wakamwasi Mungu, wakajikuta wanatenda dhambi kwa sababu tu walichokitarajia kutoka kwa Mungu hakijafika. Moyo huugua, ulichokitarajia kikikawia kuja, moyo unauma, moyo unauma, lakini isikuondolee furaha, isikuondolee mahusiano yako na Mungu. Lopokosekita, wewe unayetaka kujiunga na mbingu, kuunganishwa, jina liendelee kusomeka kule mbinguni, nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu. Ninaomba rehema zako kwa yote niliyotenda kinyume na mapenzi yako, yakasababisha Nitengwe na wewe. Leo ninarudi kwako kwa moyo wa upendo, kwa moyo wa furaha. Asante kwa kunipa nafasi hii ya kutengeneza mambo yako. Unitazame kama mwana mpotevu, ukampokea jinsi alivyo, ukambadilisha mavazi, ukamvalisha na pete, ukamweka kwenye nafasi. Nipokee Bwana, katika jina la Yesu. Neema ya Mungu ipite, neema ya Mungu ipite kumtoa mtu aliyeomba maombi haya. Anatolewa kwenye giza, analetwa kwenye nuru. Anatolewa kwenye giza, analetwa kwenye nuru. Anatolewa kwenye giza, analetwa kwenye nuru. Kuna mtu alikata tamaa, anarejeshwa tena, anaimarishwa upya, anaona kumbe bado Mungu ananipenda. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kutangazia ya kwamba umeokoka. Hebu mshangilie Bwana, jina lako limeandikwa mbinguni. Furahi wewe, furahi wewe, kwa sababu jina limeandikwa mbinguni. Asante Bwana wa mabwana. Baba, asante kwa kujipatia watu ambao majina yao yameandikwa kwako. Oh, Ramakata, nimeitwa kwa ajili ya kumfilisi shetani na kumuongezea Mungu matunda. Leo kuna watu wamerudi kwa Yesu. Leo kuna watu wamemrudia Bwana. Hiyo ndio furaha yangu. Hiyo ndio furaha yangu. Kuna watu wanaenda kuacha pombe, kuna watu wanaenda kuacha uzinzi, kuna watu wanaenda kuacha tabia mbaya. Wanaanza kuwa serious na Mungu, wanaanza kuishi maisha matakatifu. Hii mbingu ina furaha, mbingu ina furaha mtu mmoja anapotubu na kumgeukia yeye. Asante Bwana wa mabwana kwa ajili ya wateule wako. Tazama kila mmoja anapotoka, hata kama amekatishwa tamaa kiasi gani, kama kuna kitu cha kufurahi, kama kuna sababu ya kumfurahisha, ni kwamba hata sasa nimeokoka, hata leo bado mbingu inanitambua. Hakuna kitu kinachosababisha jina langu lifutwe. Hata Yesu akija saa hii ninanyakuliwa kwenda mbinguni. Oh, rapa kasakata namase robo, mshangilie Bwana kwa kuwa jina lako limeandikwa mbinguni. Haijalishi unapita kwenye changamoto gani, jina lako limeandikwa mbinguni. Jina lako limeandikwa mbinguni. Jina lako limeandikwa mbinguni. Baba, bariki watu wanapotoka mahali hapa, bariki hata matoleo wanayokutolea. Bariki Bwana, bariki kila mmoja, neema yako iende pamoja naye katika maisha ya kila mmoja. Neema yako iende pamoja naye, neema yako iende pamoja naye. Naamini Bwana kila mtu utamjibu kwa wakati wake. Hakika wewe ni Mungu. Mtu atoke na furaha kwa sababu tu jina lake limeandikwa mbinguni. Asante Bwana wa mabwana. Bariki kila mmoja atakayekutolea matoleo ndani ya nyumba yako. Bariki watu wako waliofika mahali hapa. Bariki wanaotusikiliza YouTube na kwenye radio. Neema yako iwe pamoja na kila mmoja, ni katika jina la Yesu Kristo. Hebu mshangilie Bwana.
Amen, amen, amen. Barikiwa sana msikilizaji wa 97.3 kwa kufuatilia matangazo hayo ya ibada ya Morning Glory ambayo imefanyika hapa kanisani DNPC. Nikukaribishe msikilizaji kwa wewe pia kwa kutoa sadaka yako kupitia lipa namba ya mtandao wa Vodacom ambayo ni 51 28 21 5. Jina litakuja Matoleo DNPC Kaloleni. Nikukaribishe msikilizaji kwa wewe pia kushiriki kutoa sadaka yako kupitia lipa namba ya mtandao wa Vodacom ambayo ni 51 28 21 5. Jina litakuja Matoleo DNPC Kaloleni. Barikiwa sana msikilizaji, mimi ni Ebeneza Ayo ambaye ni msimamizi wa matangazo haya, na nikukaribishe kwenye ibada ya baadaye ya lunch hour ambayo itakuwa ni saa 7 kamili mpaka majira ya saa 8, lakini kutakuwa na ibada pia ya saa 9 kamili mpaka ile majira ya saa 12, ibada ya neno na maombi. Barikiwa sana, endelea kuwa na usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea ndani ya Shalom FM Radio. Kwaheri kwa sasa.
Zaburi ya 144.